Shukran sana mtazamaji wa Pazia TV kutoka jijini Mbeya. Tuko na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jitambulishe watu waweze kukujua.
Majina yangu naitwa LUCIEREN Felix.
LUCIEREN Felix, ni mtu wa wapi?
Nipo Mbeya. Nipo Mbeya kwa sasa, lakini origin yangu ni Morogoro.
Umeweka wimbo ndani yangu Bwana, nizimbe.
Umekuwa ukitrend kwenye mitandao ya kijamii kwa kupitia covers unazofanya. Kipi kimekusaidia kufika mahali hapa ambapo umefikia?
Kwanza kabisa ni Mungu. Yeah. Kwa sababu sina special invitation kwamba labda nilipata special invitation or what. Hapana. Kwa naweza kusema kabisa kwa uhakika kwamba ni Mungu alinisaidia. Lakini pia mimi ni mwanafamilia wa Max Africa.
Okay.
Kwa kama Max Africa, mimi nilikuwa napenda kuimba imba around, so nikapata chance nikaona nifanye hivyo kwa kama sikujua kama nitafika huko ambapo naweza kufika, lakini nilijaribu wa kwanza, nilivyoona inaenda vizuri nikaona niendelee kufanya kwa namna ambayo Mungu anabarikiwa, Mungu anatukuzwa basi.
Okay.
Yeah, here I am.
Okay, hongera sana.
Asante.
Lakini pia ni nani ambaye anakusupport sana kwenye familia, kwenye eneo lako hili la uimbaji?
Mtu anayenisupport sana kwenye familia yangu kwenye swala la uimbaji ni dadangu. I remember she was the first one ambaye alikuwa anajua mimi najua kuimba. Ni dadangu ninayemfuatia.
Wow.
Mimi naweza kusema yeye ni role model wangu. Yeah.
Wow.
Kwa sababu by the time tunaanza kuimba wakati niko shule, she was already kwenye hilo eneo anaimba. Kwa hiyo akawa ananiambia tu Lucy, njoo imba hapa sauti ya pili, imba hivi, imba hivi. So yeye ni mtu ambaye anaamini sana mimi naweza kufika mbali kwenye uimbaji yeah.
Okay, what's your plan ambao umepanga yani kutoka hapa baada ya hizi covers, mpango wako mbeleni ni upi?
Kwa sababu sifanyi cover for fun.
Yeah.
Yeah. Na wala sifanyi kwa sababu ya kujulikana pia.
Yes.
Fame inaweza ikaja tu along the way, lakini plani zangu kubwa ni kuwafikia watu wengi zaidi, watu wakutane na Mungu zaidi kwa kile ninachokifanya, sio tu Tanzania, nje ya Tanzania, ikiwezekana nje ya Afrika.
Okay.
Watu wakutane na Mungu regardless of language ninayoweza kutumia, kama natumia Kiswahili, lakini wafikie watu wengi, yeah.
Okay.
Na watu wakutane na Mungu pia. Lakini jambo kubwa ndani ya hicho kitu ambacho ninakifanya ni watu wamuone Kristo kwenye hiki wanachokifanya.
Amen.
Kwa hiyo kwa wale ambao hawajampokea Kristo, mpokee Kristo. Kwa wale ambao hawajafunguliwa, wafunguliwe. Yeah.
Okay, hapo ambapo umesema kwamba unataka watu waokolewe. Kumekuwa na hii notion ya kwamba kwenye uimbaji yani it's just for fun.
Okay.
Sasa unaongeleaje, unawaambia nini watu ambao wanasemea hiyo sentensi? Unataka kusema nini kuhusu uimbaji?
Kila mtu ana eneo lake. Kuna uimbaji kama career.
Yeah.
Kuna watu wanafanya uimbaji kama career. Kuna watu wanafanya uimbaji kama wengine ni ndo maisha yao na vitu kama hivyo. Lakini kuna watu wanafanya uimbaji kama sehemu ya kufikisha huduma ambayo iko ndani yao. Na mimi nadhani ni mmoja kati ya hao, kwa sababu uimbaji kama uimbaji sio huduma, lakini ni kama karama ambayo Mungu anakuwa amekupa.
Yes.
So katika ile karama kuna huduma ambayo inatakiwa kutekelezwa. Mimi ni mmoja kati ya hao watu. Kwa hiyo kama mtu anafanya for fun au anafanya kwa ajili ya business, inategemea na namna alivyojiweka yeye. Yeah. So kama wanafanya, kila mtu na upande wake, siwezi kujaji sana. Oh, yeah.
Okay, kweli.
Yeah.
Okay, nani ambaye, yani mwimbaji gani ukimwangalia wa kike anakuvutia ukiangalia pale like I want to be like that one?
This question I was expecting the question, lakini sasa oh, well, sijui nisemeje, sijajua labda kuliweka, lakini mimi nasikiliza watu wengi sana, yani naangalia watu wengi sana, sina specifically singer wa kike au wa kiume ambaye huwa namwangalia sana kusema yani kwamba yeye ndo yeye, namwangalia peke yake.
Au tuseme.
Naangalia wengi sana kwa sababu napenda vitu vingi, ila mimi ni mtu wa tofauti kidogo. Mimi role model wangu is not a singer, is a pastor.
Okay.
Yeah.
Who is this pastor?
He's not singing actually. Anaitwa Isaac Malonga. Yeah, he's a pastor and yeah, I like the way he teaches and stuff. Yeah.
Okay. Wewe ni kijana mdogo sana. Kitu gani yani ambacho unakumbana nacho sana kwenye ile eneo la uimbaji? Changamoto kubwa ambayo unakutana nayo wewe kama kijana?
Changamoto kubwa ninayokutana nayo kwenye uimbaji so far, kwa sababu siwezi kusema nimefika mbali sana, lakini kwa hapa nilipofika changamoto ni watu.
Yeah.
Yeah, kwa sababu tupo different generations na sisi ni generation ya vijana. Kwa hiyo kuna namna ambavyo watu wanatu perceive, kuna namna ambavyo watu wanatuchukulia, kuna namna ambavyo watu wanatuona.
Yes.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana katika kudeliver kile kilicho ndani yetu.
Yeah.
Mwingine anaweza akakuona unafanya, katika hilo hilo unalofanya kuna mtu anapokea uponyaji.
Yes.
Katika hilo hilo unalofanya mtu anakutana na Mungu. Lakini kuna watu wanaona katika hilo hilo unatumbuiza.
Yeah.
Katika hilo hilo wanakuona kama unataka kujionyesha. So hiyo ni changamoto kubwa sana, na ukiangalia kwamba sisi tunataka watu zaidi na sisi tunahudumia watu zaidi. So hiyo ni changamoto kubwa ambayo nimekutana nayo ya maneno mengi and stuff. Yeah.
Okay. Okay. Achievement yako kubwa ambayo umeipata mpaka sasa hivi, mbali na hii ambayo tunaijua ya covers, ipi ingine yale ambayo tuijue
Achievement kwa namna ya
kwa eneo hili la uimbaji?
hapo sasa swali lako limekuwa gumu kidogo. Kwamba nimefanikiwa nini so far. Mimi nimepata connection za watu wakubwa sana. Nimepata kibali cha kukutana na wengine, kuzungumza na watu ambao sikutegemea kama ningeweza kwa kiwango hicho, lakini kupitia hiki nilichokuwa nimekifanya nimepata connection na watu wakubwa sana, yeah.
Okay. Okay. Na kingine, apart from singing, kitu gani kingine unafanya?
Apart from singing, mimi ni engineer.
Wow.
Lakini sifanyi specifically my eneo ambayo nimekuwa nimesomea, lakini kwa Max Africa mimi ni engineer, niko nyuma ya live streaming zinazofanyika Max Africa.
Wow.
Kwa hiyo watu wanavyoona zile zinavyoruka and stuff, niko nyuma yake. Yeah.
Wow. Hongera sana.
Asante.
Ni kitu sio kitu kirahisi ukute ya kwamba kuna engineer alafu wa kike. Mostly utashangaa background tunaona tu watoto wa kiume, lakini kama kwa Max Africa watoto wa kike, I believe ni chance kwa watu wengine watambue ya kwamba this is a safe place.
Yeah, sure.
Okay, unashauri nini vijana ambao wana interest ya kumtumikia Mungu?
Mimi naweza nikawa na jambo moja au mawili au moja lililogawanyika kwenye sehemu mbili. Kitu cha kwanza, ukitaka kumtumikia Mungu, amua kumtumikia Mungu.
Okay.
Yaani isiwe ni kwamba labda unafanya kwa sababu labda unataka kitu fulani, lakini within the point, ukiwa unataka kumtumikia Mungu, usifanye kama mtu fulani, kwa sababu kumtumikia Mungu kuna maeneo mengi sana, sio tu kwenye uimbaji, sio tu kwenye uchungaji and stuff.
Okay. Okay. Yes.
Kuna vitu vingi ambavyo ukivifanya unakuwa unamtumikia Mungu. So ukiamua kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu, na ni kitu kizuri kwa kijana kukifanya, kwa sababu vijana wana mambo mengi kichwani, wana mambo mengi, wanatakiwa wa obtain vitu vingi. Kwa hiyo mtumikie Mungu kwa eneo lako ambalo Mungu amekupa na ambapo umeitiwa.
Aha.
Yeah.
Okay. Swali langu la nadhani kama sio la mwisho, kwa nini wewe ni mzaliwa wa Morogoro ulisema, lakini kwa nini Mbeya?
Mimi nimezaliwa Dar es Salaam, lakini mimi ni mwenyeji wa Morogoro, asili yangu ni Morogoro. Nimezaliwa Dar es Salaam, nimekuwa Dar es Salaam, nimesoma Dar es Salaam, kasoro advance ndo nimesomea Mbeya. So my two sisters wameolewa hapa Mbeya. So wakati nakuja huku nikapata kibali cha kupata kuijua Max Africa.
Okay.
So I chose to stay. Yeah.
Okay. Kwa hiyo tuseme kikubwa ambacho kimekufanya ukabaki hapa Mbeya ni Max Africa.
Yeah, for sure.
Okay. Okay, nashukuru sana Madam Lucieren.
Thank you.
Asante sana mtazamaji wetu wa Pazia TV, tulikuwa na Madam Lucieren Felix kutoka Max Africa. Endelea kufuatilia Pazia TV, ulikuwa na mimi Lisa Munisi.